Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa. Huu ni wakati wa kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Usiku wa kuamkia leo, Marioo alikuwa anaendeleza kutoa ngoma zake na ilikuwa ni show kubwa sana, uzinduzi wa EP ambayo ni mwendelezo wa album ya The Kid You Know, album ambayo imefanya vizuri sana. Marioo ametoa ngoma 4 na EP yake ameita The Kid You Know Deluxe Edition, ikiwa ni mwendelezo wa album ya The Kid You Know. Tumeona wasanii mbalimbali, mastaa wakimsapoti Marioo. Alikiba alikuwepo, lakini pia Whozu alikuwepo pale kwenye stage na akapata nafasi pia ya kuimba. Jux ni miongoni kati ya wasanii ambao wameperform, lakini pia Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wanamkubali sana Marioo. Na zani kama unakumbuka juzi Marioo wakati anafanya interview Wasafi FM alifunguka ya kwamba msanii ambaye anamkubali zaidi ni Alikiba na anatamani kuja kuwa kama Alikiba. Ni msanii ambaye anafanya muziki bila maneno, yani ametulia. Kwa hiyo Marioo anamkubali sana Alikiba na akamwalika na amekuja akamsapoti na akaperform pia, vibe lilikuwa ni kubwa sana. Sasa jambo kubwa pia ambalo limewavutia wengi ni uwepo wa Paula pamoja na Kajala. Na kuna jambo ambalo Marioo ameposti siku hii ya leo akiwashukuru Paula na Kajala kwa sapoti ambayo wanampatia. Lakini kumbe kabla ya show hii ya jana, uzinduzi huu wa Deluxe Edition The Kid You Know, Marioo alikuwa anaumwa siku mbili kabla na alikuwa amelazwa hospitali, na watu ambao walikuwa wanamsaidia Marioo kuhakikisha kwamba anakuwa sawa wakamuuguza ni Paula mpenzi wake pamoja na Kajala mkwe wake. Ameweza kushare story hiyo kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini uwepo wao usiku wa jana umependezesha show. Tumeona Marioo wakati akiperform akawa amewaita, akamuita kwanza Paula kwamba je, upo tayari kurudiana na ex wako au bora kufa? Tumeshuhudia Paula akijibu kwa sauti kubwa sana kwamba bora kufa. Lakini pia Kajala pia akaulizwa, vipi bwana, unaweza ukarudiana na ex wako ama bora kufa? Naye pia akajibu kwa sauti kubwa sana kwamba bora kufa. Tunafahamu mahusiano yaliyopita ya Kajala alikuwa na Harmonize, kwa hiyo anasema ni bora kufa kuliko kurudiana na Harmonize. Lakini pia kwa upande wa Paula naye pia amesema ni bora kufa kuliko kurudiana na ex wake. Tunafahamu Paula alikuwa yupo na Rayvanny kabla hajaingia kwenye mahusiano. Marioo kitu ambacho amekiposti kupitia akaunti yake ya Instagram ni kuwapongeza wote ambao wamemsupport usiku wa jana kwenye event yake ya The Kid You Know Deluxe Edition, akiwa anaachia ngoma zake mikwaju fulani hivi ambayo ni noma sana. Marioo yupo vizuri sana kwenye kuandika. Marioo ameposti hapa na kuandika kwamba nawashukuru wote mliojitokeza kuja kunisapoti kijana wenu. Ama hakika shughuli ilifana sana, japo niliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani mpaka saa 6 usiku bado nimelazwa hospitali, lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na nikaperform. Asante sana my love. Amemtaji hapa Paula na mama mkwe, amemtaji hapa Kajala kwa kunisimamia mpaka kupata nafuu. Kwa hiyo hapa anatuelezea kwanza na washukuru watu wote ambao wamejitokeza kuja kumsapoti Marioo. Show ilikuwa ni nzuri sana, yani shughuli ilikuwa imefana sana. Anasema japo aliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani usiku wa jana bado alikuwa ni mgonjwa, lakini akaenda akahakikisha shughuli yake inakwenda poa na ikamalizika salama. Sasa nimepitia hapa comment za watu ambao wametoa maoni yao baada ya Marioo kuwashukuru, lakini pia kuelezea situation ambayo alikuwa anapitia kabla ya hafla ambayo imefanyika siku ya jana. Kwa hiyo amemshukuru mpenzi wake Paula, lakini pia mama mkwe Kajala kwa kumsimamia mpaka kupata nafuu. Tumeona Marioo pamoja na familia ya Kajala tangu ameingia kwenye mahusiano na Paula wamekuwa karibu sana, yani wamekuwa wakisapotiana sana. Unakumbuka juzi kwenye uzinduzi wa Behind the Glam, Marioo pia alikuwepo pale, alipata nafasi ya kwenda kuperform na mama mkwe, na baada ya hapo mama mkwe akawa Amempongeza Marioo kuwepo pale na kumshukuru na kusema kwamba anamuheshimu sana kwa ukubwa ambao Marioo anao sasa hivi. Alikuwa na uwezo wa kwenda pale kwenye uzinduzi wa reality TV show Behind the Glam, Mom and Daughter, Paula pamoja na Kajala, na akadai kulipwa pesa nyingi sana just kuperform tu, lakini kwa heshima kubwa ya mama mkwe, lakini pia mpenzi wake akaenda kwa support pale. Kwa hiyo wanasapotiana sana. Marioo kaumwa, wamehakikisha wanamuuguza mpaka akapata nafuu na kaja kwenye event yake na akahakikisha kila jambo linakwenda sawa kabisa. Wa kwanza ni Kajala mwenyewe amekuja hapa amekomenti vimoji vya kushukuru, lakini pia Ommy Dimpoz amekomenti hapa makopakopa. Martin Kadinda amekomenti hapa mpambanaji. Huyu mwingine anasema superstar, lakini pia huyu mwingine anasema hii familia ya Kajala ilianza kwa Harmonize, ikaenda kwa Chui, ikarudi tena kwa Harmonize, sasa hivi ipo kwa Toto Badi Marioo, utakuja sikia ipo kwa Sholo Mwamba. Huyu mwingine anasema wewe mimi na kuitaga Tanzania ni one bro, kaza bro, unawapa shida sana kitaa. Lakini huyu mwingine hapa anasema sema Marioo hapo umefeli, kwa hiyo mama mkwe na huyo demu wako ndo wamekusaidia, hao washikaji zako walikuwa wapi? Au ndo huwajali tena? Akamalizia hapa kuandika NB, wanawake hawabebi jeneza. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kila jambo lina changamoto yake, cha msingi kumshukuru Allah tu Omari. Huyu mwingine hapa kasema kwa hiyo umemdharau Mungu si ndio? Haya, uendelea kuwaamini wanawake na bado. Huyu mwingine hapa anasema ushawasahau mpaka wazazi wako, unamshukuru Paula na mama mkwe, ila uchawi upo. Mwenzio Rayvanny alitembea akawa anaongea mwenyewe, wewe bado mapema sana, jikaze. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ya kwamba alhamdulillahi ala karim, mpendane, mpendane, maneno ya watu sisikilize, usije muumiza mtoto wa watu kama yule tipwa tipwa na tambi zake kichwani. Huyu mwingine hapa anasema kila la heri bladi. Lakini pia hapo huyu mwingine anasema kuna mtu kasema kashapata UTI ila hii ndo TZ bwana. Lakini huyu mwingine hapa anasema umenena vizuri sana, huyo ni mama mkwe na sio mama mkwe, mkwe hawezi kuwa huyo bwana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema da, kweli Marioo kapenda kawasahau hadi madokta waliomuuguza, anamshukuru madokta waliomhudumia, anamshukuru Paula na Kajala. Huyu mwingine anasema washakupa UTI kwa juzi tu uliambiwa. Lakini huyu mwingine hapa anasema unaweza bro, big up na pole sana. Huyu mwingine hapa anasema yesterday was fire, nilienjoy sana, all the best Marioo. Kwa hiyo kila mmoja hapa ametoa maoni yake kufuatia hiki ambacho Marioo amekiaddress, lakini pia kuelezea kwamba siku moja kabla, usiku wa kuamkia siku ya jana alikuwa amelazwa, lakini pia Paula pamoja na Kajala wakajitahidi wakamhudumia na wakamuuguza akapata nafuu, na ameshare pia video akiwa hospitali na Paula alikuwa pembeni yake akimuonyesha kitu kwenye simu, na Marioo anaonekana kweli alikuwa anaumwa. Una nafasi kutochea maoni yako kwa story hii, lakini kwa story nyingi zaidi make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.